Taarifa ambazo si nzuri kwa washabiki wa mnyama Simba Sports Club ni kwamba baada ya kocha mkuu wa kikosi hicho Abdelhak Benchikha kutaka uongozi umruhusu basi aweze kuvunja mkataba na aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho, jana kabla ya mchezo wa fainali ya Muungano kati ya Azam FC dhidi ya Simba, kocha wa viungo naye aliomba kuondoka klabuni hapo. Kocha huyo alikuwa ameomba kuondoka kabla ya mchezo ule wa fainali, kwamba wakati Simba inacheza basi yeye aendelee kufanya taratibu nyingine na aruhusiwe kuondoka, lakini uongozi haukumjibu chochote. Taarifa kutoka kwa mwandishi mahiri Miki Jeyara kutoka Ghana aliandika kwamba kocha huyo wa viungo naye ameomba kuondoka ndani ya viunga vya Msimbazi akitaka kuungana na kocha Abdelhak Benchikha ambaye tayari alishaomba kuondoka. Lakini taarifa za ndani zaidi zinasema kwamba licha ya watu hawa wawili, kocha Abdelhak Benchikha pamoja na kocha wa viungo kutaka kuondoka, lakini uongozi haujawajibu chochote. Lakini pia rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji naye hajajibu chochote na hajataka kushiriki kwenye chochote kuhusiana na sakata la watu hawa. Kumbuka kwamba taarifa za awali wakati Benchikha anajiunga na wekundu wa Msimbazi, Mo alisema kwamba yeye ndiye anayemlipa Abdelhak Benchikha mshahara na alisema kwamba anamlipa shilingi milioni 88 za Kitanzania. Lakini baada ya kocha huyu sasa kutokea sintofahamu na kocha kutaka kuondoka, Mo hajajihusisha na chochote na hajajibu chochote kuhusiana na tuhuma hizi. Sasa wenyewe bodi ya wakurugenzi ya Simba imeendelea kukaa na kuangalia kipi ambacho kinaweza kufanyika kupitia mtu wa karibu ambaye yupo karibu na mtendaji mkuu Imani Kajula pamoja na mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu, wamesema ili kupoza sekeseke hili basi inabidi wawaruhusu watu hawa waweze kuondoka na wakatafute malisho mapya huko ambapo wameona panastahili, na wameangalia mtu wa karibu ambaye anaweza kukisaidia kikosi cha Simba kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu ya KMC Abdul Moalin, ambaye wameona anaweza kuisaidia Simba katika michezo hii ya mwisho ya ligi kuu iliyobaki, wakati wanaendelea kuangalia uwezekano wa kumpata kocha mwingine. Kwa hiyo wamekubaliana kwamba watawaruhusu makocha hawa wawili wa klabu ya Simba waondoke na wataangalia sasa kocha wa muda, na wameangalia kwamba wakasema, wamesuggest kwamba Abdul Moalin, kocha wa KMC ambaye naye alishapita kunako klabu ya Azam kipindi cha nyuma, aweze kuwa caretaker ama apewe uangalizi wa kikosi hicho ili aweze kukinoa katika michezo ya ligi iliyobakia, na hatimaye basi kama atafanya vizuri watamwangalia zaidi. Lakini shabaha yao kubwa ni kwa kocha huyo ni aweze kuifanya Simba iweze kusalia katika nafasi ya pili ili iweze kwenda kwenye michezo ile ya kimataifa ama klabu bingwa barani Afrika mwakani, na baadaye waweze kuangalia kocha mwingine ambaye atakuwa na CV kubwa ama profile ya maana ili aweze kukinoa kikosi cha Simba katika msimu ujao. Na tayari taratibu za kuzungumza na kocha Moalin zimeshaanza ili aweze kukinoa kikosi cha Simba katika mchezo unaofuata ambapo watakabiliana na Southern Killers na Namungo Football Club. Na hii yote inaendelea kwa sababu Simba wanataka nafasi ya pili, hivyo basi wanataka kocha huyo aanze mapema katika mchezo huo unaofuata dhidi ya Southern Killers ama Namungo Football Club.